Jai kunipenda kama yeye, Dad.
Lola.
Na hata hakuangi mtoto wako, so mbona unampenda yeye kuliko vile unanipenda mimi? Hata tukiwa watoi. Yeye ndo alikuwa anasukwa nywele smart, unambuyia nguo smart. Kila siku ni vile Nina ako na bidii kuniliko. Nilikuwa na wish ningekuwa kama yeye ndo at least unipende hata mimi.
Acha kulia mama.
Sipo, Lola.
Dad, unasema mimi ni mbaya, lakini wewe ndio umenifanya hivi. Kama ungenipenda singekuwa hivi.
Lola.
Niko hivi kwa sababu yako. Kwa hivyo usiniite. Usiniite. Niko hivi sababu yako.
Sipo, Lola.
Baba Lola, please mwambie unampenda. Mama, baba anakupenda.
Acha usimforce aseme, mimi najua pale anasimama. Najua hunitaki huku. So mimi nitaenda. Na sitarudi. In fact, hiyo nyumba yake ni kubwa kushinda hii yako. So mimi nitaenda. Hata useme nini? Nitaenda.
Lola, tafadhali.
I plan to marry Lola.
Lwanda, that is such a bad idea.
But why not, Auntie? I plan to make her fall in love with me and make her life very miserable. Nataka Kambarage ateseke akiona mtoto wake akiwa na huzuni. And while he's busy with all this, I'll make sure mali yake yote imesambaratika. I will leave him sad, broke, and alone.
That was a good performance, Lola. But it will not stop me from wanting to find out the truth. Dylan, open this envelope. We finish this circus and go home.
Kama ni sababu mko na class kutushinda ndio maana mko na madharau hivi.
You know what? Tafadhali tokeni. Tokeni.
Kusema la kweli pia mimi nimechoka na hii madharau yenu ambayo mmetuonyesha kuanzia mkuje hapa. Please Mr. Kambarage, tokeni. Hii story itatoboa.
Kuna mtu anatoka hapa kabla my brother has no doubt that this girl is not his daughter. Dylan, can you open this envelope already?
Zari, Zari yangu Zari, kanipa Mungu sipokonyeki.